69 Media exclusive update.
FC niwapongeze, ni timu nzuri sana, lakini hii ni Young African. Young African kama ilivyo kwenye ubora wake, ikiamua la kwake muda wowote na wakati wowote inatimia.
Mmechukua mara ya tano sasa kwenye fainali ambazo mnakutana na Azam FC. Pengine ni mtu ambaye mmezoea kucheza naye au kuna kipi nyuma ya pazia?
Ubora wa timu yetu, sisi tuna timu bora kabisa sasa hivi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo haya matokeo jinsi tunavyoyapata sio ya kubahatisha, na kiuhalisia kabisa niwaeleze tu ule ukweli. Tulianza kwenye pre-season South Africa Toyota Cup tumechukua, tumekuja tumechukua hii ngao ya jamii. Sisi mpango wetu msimu huu kwenye kila kombe ambalo litakuwepo uwanjani, basi sisi lengo letu kulichukua. Kwa hiyo mwanzo mzuri kabisa kuelekea msimu wa ligi kuu na CRDB Federation Cup, ila tusisahau vile vile tuna michuano migumu kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mnaiona wapi Young Africans kwenye ligi kuu msimu huu mnakwenda kutetea ubingwa na ligi ya mabingwa barani Afrika? Wapi mmepanga kufika?
Kwenye ligi kuu, ligi msimu utakuwa mgumu, lakini tuna uhakika kabisa tutatetea kombe letu na tutalipata. Na ligi ya mabingwa mipango yetu kuweka alama kubwa zaidi kuliko hapa tulipoishia msimu uliopita.
Jamii cheza mechi ngumu dhidi ya Simba, lakini baada ya siku mbili mechi dhidi ya Azam. Kitu gani hasa mlikuwa mkizungumza na wachezaji kuhusiana na fainali na kulitaka kombe lirudi nyumbani?
Hamasa ambayo tuliiweka kwa wachezaji wetu, lakini kikubwa zaidi mwalimu na benchi lake la ufundi walikuwa wameiandaa timu vyema, lakini wakati huo mkumbuke kwamba sisi tuna timu bora. Quality ya wachezaji ambao tunayo ndio imeamua mechi ya leo.
Tuseme Young Africans mnaendelea na mwendelezo wa kufunga magoli mengi, ndio mmeanzia hapa?
Ukiingia vibaya utakutana na mzigo, lakini kama vile
69 Media exclusive update.